Sana na asante sana kwa kuja na kutupa habari. Asante sana. Naomba tusogee hapo kidogo hivi kamera
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Mama Batilda Buriani, waheshimiwa sana wafiwa, mjane wa marehemu, watoto, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa chama cha Chadema, kianzia na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pamoja na timu yako yote, viongozi wengine wote wa vyama mbalimbali ikiwemo chama changu cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa vilivyopo hapa. Nimeona viongozi wengi wa vyama mbalimbali wapo hapa, ikiwemo ACT Wazalendo, CUF, vinginevyo, nimsamehe vile ambavyo sijavitaja. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, wananchi wenzangu, waombolezaji wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kutoa salamu za serikali kwa dua. Naomba nianze kwa Mwenyezi na Mwenyezi Mungu. Kwa naomba nitumie dakika moja tu kusoma dua ili tumuombee marehemu wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbi ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Rabbi ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Rabbi ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ikhwanina sabaquna bil iman wala taj'alu fi qulubina illa lil ladhina rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbil alamin, tunakuomba umjalie ndugu yetu marehemu Mzee Ali Kibao, umpokelee kitabu chake kwa mkono wa kulia, umjalie kaburi lake liwe sehemu ya bustani za peponi na isiwe sehemu ya mashimo ya motoni. Umsamehe makosa yake, umjalie kila laheri, umkutanishe na malaika wema, umjalie pepo ya daraja la juu, yeye pamoja na wazazi wetu na wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki, na sisi ambao tuko hai tujalie mwisho mwema, utujalie moyo wa subira, utujalie moyo wa kuvumiliana, utujalie moyo wa kusikiliza, utujalie moyo wa imani kwa mamlaka, utujalie kila la kheri ya Rabbal Alamin, na wewe ndio muweza wa kila jambo. Ujalie familia hii ambayo leo ipo katika tukio zito sana lililokumba la kupoteza mtu wao wa karibu. Familia leo ina majonzi makubwa. Utujalie sisi tulioko hapa tushikamane, tuungane kuwafariji wafiwa hawa badala ya kuongezea majonzi na kuleta mambo mengine ambayo pengine hapa sio pahali pake. Ya Rabbal Alamin, leo ni siku ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu ende katika safari yake ya milele. Ya Rabbal Alamin, wewe ndio mwenye kujua kila kitu, sisi binadamu hatujui. Wewe ndio mwenye kujua siri, wewe ndio mwenye kujua. Ya Rabbal Alamin, ni sahbihi wasallam. Mheshimiwa.
Ni kwamba tutasema hivi, nini amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwandikia barua sahaba wake kwamba kulia, kutapatapa, kujipiga na chini, kupiga mayowe kama mnavyopiga hakumrudishi mwanao. Hayo ni maneno ya Mtume. Sasa kama atakafanya fujo fanya, hakumrudishi Ali hapa sana, utatuputa. Ndio. Kwa hiyo wewe wavunja heshima mwenyekiti. Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe yupo. Sasa wewe unapofanya hivyo wavunja heshima mwenyekiti wako, wamvunjia heshima mwenyekiti wako, alafu kesho atachaguliwa mwingine, mtaendelea, sisi mtatuletea mwingine. Wacha wewe, tunaweza kusema ovyo pia sisi, lakini ni kwamba sasa hivi itakuwa anakuja mwenyekiti sasa. Sasa hivi anakuja mwenyekiti, tulieni, yeye ndio.